Ripoti mpya kuhusiana na sakata la Feisal Salum na Young Africans zimekuja upya zaidi. Uainisho wa sheria kutokea shirikisho la soka duniani FIFA linaonyesha ni dhahiri Feisal Salum amepewa baraka ya kwenda klabu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji kutokana na makosa ya kimkataba ambayo yamefanyika ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Kwa namna gani hili linaakisi uhalisia? Ungana nami kwenye uainisho huu mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu kinaga ubaga katika eneo hili. Mawazo huru. By the way, tumesoma mengi sana na kuona mengi, ila pia kusikiliza mengi mno kuhusu suala la Feisal Salum Feitoto na klabu yake ya Yanga. Nimewiwa kuchangia mawazo, maoni yangu kidogo kwa ufahamu wangu mdogo kama kutokana na tuliosikia na kuona kupitia media mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii. Hebu kwanza tuanze kwa kupata ufahamu kidogo. Feisal Salum ni mchezaji wa Kitanzania ambaye alisaini mkataba wa kwanza na Young Africans tarehe 12 Julai mwaka 2018, hivyo akawa ni mali ya Yanga toka muda huo kama mfanyakazi. Ilipofika tarehe 10 Agosti mwaka 2020, Feisal Salum kwa ridhaa yake akakubali kuendelea kuwepo Yanga kwa kuvunja mkataba wa awali na kusaini mpya uliokuwa na maboresho zaidi ambao unaisha tarehe 30 ya mwezi Mei mwaka 2024, ni sawa na miezi 45 ya kazi ndani ya klabu ya Young Africans. Tarehe 23 Disemba mwaka 2022, baada ya miezi 28 sawa na asilimia 62 ya utumishi wake wa mkataba, Feisal ametuma barua rasmi kwa mwajiri wake Young Africans kuwa anavunja mkataba na hataki kufanya kazi tena akiwa Yanga, anataka kuwa huru. Tarehe 24 Disemba, klabu ya Yanga imeweza kumjibu Feisal barua yake na kuweza kumkatalia takwa lake kwa sababu walizoeleza, baadhi yake ni pamoja na hakuna msingi wa kikanuni na kisheria unaweza kumpa mamlaka ya kuvunja mkataba, na pia kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi katika masuala haya, na kumwagiza Feisal Salum aheshimu na kuzingatia matakwa ya kimkataba wake na Yanga kama ilivyoelekezwa katika mkataba huo. Kanuni za FIFA kuhusu masuala haya zinasemaje? Sasa hizi ni general provision zilizotolewa na FIFA. Vilabu wana uwezo na uhalali wa kustretch kwa namna wanavyokubaliana na mchezaji. Ni kama sheria za kazi zinatoa minimum standard, lakini mwajiri na mwajiriwa wana wigo wa kuongeza ama kuboresha baadhi ya mambo kulingana na au kuwiana na taratibu zilivyo. Kanuni za FIFA zinaruhusu uwepo wa clause za termination, release, transfer, expire, suspension, buyout na kadhalika. Na vyote hivi vinakubalika kuwekwa tofauti kulingana na mahitaji mliyokubaliana. Sasa mkataba ukoje? Nukuu za nakala zinazosambaa mtandaoni. Kwenye mkataba wa Yanga na Feisal wameweka mambo mengi katika kipengele kimoja cha 14.7. Yaani kuna suspension, kusimamishwa, kuna expire, kuisha, kuna kuvunja, kwa maana termination clause ipo hapo hapo pia. Lazima kuheshimu kile mlichokubaliana, na hata Yanga wangetaka kukatisha mkataba na Feisal wangekatisha kwa kutumia clause hiyo hiyo ya 14.7. Umeweka termination clause upande mmoja umetrigger, alafu unasema eti baada ya hapo waje tuongee. Hapana, haipo hivyo. Yanga wangetaka kutumika vizuri neno extraordinary, yani katika mkataba, kwa maana uwepo wa sababu dispute au just cause katika termination, wangeweka hicho kipengele peke yake bila uwepo wa kiasi kwa maana ya amount, kwamba upande wowote unaweza kuvunja mkataba kwa kutoa sababu na ziwe za msingi na zikubaliwe na pande mbili na thamani yake itajwe kutokana na muda mwafaka. Ila hawajaweka hicho kipengele, hakipo. Hata ukienda katika RSTP ya FIFA itawalazimu kurifaa mkataba wako. Release clause kingekuwepo hapo, ndio mnaweza kurudi mezani kujadili iwapo sababu ni za msingi ama la. Ila ukiweka termination clause yenyewe yenye sharti la amount peke yake, tafsiri yake ni kwamba the only obligation ni kulipa amount husika, mahusiano yanaishia pale pale. Unapoona Yanga hawataki kuongelea kuhusu release clause ambayo inamuhusu mchezaji binafsi, ujue hiki ni kipengele hakipo katika mkataba, kilihusishwa na kujumuishwa na vipengele vingine kwa pamoja, yani ujanja upo hapa. Umeweka thamani katika termination clause ni shilingi milioni 100, kwamba iwapo mchezaji atataka kuvunja mkataba atapaswa kulipa hicho kiasi. Maana hiyo ndio thamani yake halisi, ameamua kuvunja, amelipa pesa hiyo. Sasa swala la yeye anakwenda wapi, it is none of your business, kwa sababu tayari alishavunja mahusiano yako ya kiajira na Yanga. Akiamua akavue samaki ni yeye tu, yani akiamua achane na soka aende akachonge mipini ni yeye tu.
Ila kungekuwa na mawasiliano baina ya Yanga na timu nyingine, mfano Azam, kuhusu Feisal, basi kungetumika transfer clause, yani hati ya uhamisho ambayo inataja thamani ya uhamisho ambao utamjumuishwa na mchezaji husika katika deal. Kwa kawaida hii lazima iwepo na itaje thamani kwenye mkataba wowote ule, ila kwa hapa huwezi sikia ilizungumzwa, maana bado haijapatikana timu husika ikimhitaji Feisal. Feisal ameamua kuvunja mkataba wake kutokana na sababu ambazo yeye ameziainisha. Itakuwaje sasa kwa mtazamo chanya? Ukisoma kanuni za uhamisho wa wachezaji za FIFA vizuri zaidi na ukaenda kwa kina, hasa katika kifungu cha 17 kuanzia ibara ya kwanza hadi ya 4 na Bosman ruling pia, kwa maana ya FIFA Dispute Resolution Chamber DRC, utaona Feisal anatumia vibaya mapungufu ya kimkataba yanayotoa nguvu ya kuweza kufanya anavyofanya, kwa kuwa hakuna release clause zaidi, itakuwepo transfer clause sasa ambayo haihusiki na mgogoro wa mwajiri na mwajiriwa. Kwa utaratibu ulivyo, wakishindwana huko mbele kwa kutumia factors za just cause or extraordinary za nje ambazo ndani hazijaainishwa, Yanga wanaweza kupata haki ambayo itachukua muda sana kutokana na Feisal kutoainisha sababu mahususi, na kama hana pia. Feisal ni mwajiriwa wa Yanga, wanapaswa kumwadhibu wao ndani kwanza kama mwajiriwa kabla ya kwenda nje kwa taratibu zilizo kubalika, ili Feisal asipokubaliana ndiyo pekee malalamiko mbele kwa kamati au Yanga wakiona adhabu haitimizwi ndio wanaweza kwenda mbele zaidi kutengeneza uwiano wa hili. Huko mbele adhabu kubwa sana zinazoweza kutolewa katika sakata hili ni kulipa fees kwa maana ya ada, fidia mshahara angalau miezi 3 hadi 6, kufungiwa mchezaji kuanzia miezi 3 hadi 6. Ila cha kuzingatia sana, thamani ya vitu vyote au vyovyote vile haipaswi kuzidi thamani sawa na ilivyokuwepo katika mkataba wake. Mtego ambao Young Africans wanaofanya katika kipindi hiki kabla ya dirisha la usajili kufungwa ni akili kubwa sana ili kuwahusisha Azam katika mgogoro huu. Unaonyesha kabisa Yanga wanajua kila kitu na kuhitajika au kuhitaji kubaki na Feisal angalau mpaka mwisho wa msimu ili kupata muda wa kuongeza ama kuboresha mkataba au kulipa fedha kubwa zaidi. Hitimisho katika hili ni kwamba kwa ujumla kuna makosa kwa mwajiriwa ambayo yanatokana na makosa ya mwajiri kitaalamu, ambayo katika usuluhishi nje ya club katika soka ni lazima kwenda kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji RSTP, yani FIFA, ili kupata tafsiri sahihi na mwafaka wenye manufaa kwa pande zote kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi, TFF na FIFA. Haya ni maoni yangu binafsi kama mdau wa soka, hayahusiani na mtu wala kitu chochote wala kupingana na maamuzi yeyote yale kuhusu swala tajwa. Kupiga kasia sana sio ujuzi wa uvuvi. So hii ni moja kati ya tafsiri ya kisheria ambayo inazungumza zaidi kumhusisha Feisal Salum Feitoto pamoja na klabu ya soka ya Young Africans katika uainisho wa mkataba ambao unaonekana kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Kuna njia takriban tatu pekee zinazoruhusu mkataba wa mchezaji kufika ukomo kabla ya muda wake, yani kuvunjika. Njia hizo ni damage, release clause na transfer. Damage, yani hii kama ilivyo neno damage, yani uharibifu. Njia hii husababishwa na uharibifu wa mkataba, yani ukiukwaji wa vipengele uliofanywa na upande mmoja. Kwa jina jingine, njia hii huitwa unilateral termination. Ili njia hii itumike, ni lazima upande mmoja uwe na sababu, just cause, ikiwemo ukiukwaji wa vipengele. Upande unaovunja mkataba hautakiwi kulipa chochote. Hii ndiyo njia ambayo Simon Msuva aliitumia kuvunja mkataba wake na Wydad Casablanca ya Morocco. Njia ya pili ni release clause. Kwa lugha nyingine hii inaitwa buyout clause. Ni njia inayotumika kwa mmoja wa upande wa mkataba kulipa kiasi kilichotajwa kwenye mkataba ili kuuvunja. Njia hii haihitaji sababu yoyote, inahitaji pesa tu. Yaani ukiwa na pesa inatosha kulipa, unalipa na kuuvunja. Hii ndiyo njia aliyoitumia Neymar kuondoka FC Barcelona. Kwa nchi kama Uhispania, mkataba lazima uwe na kipengele hiki. Nchi zingine kama England na Tanzania sio lazima kipengele hiki kiwepo, lakini kuna baadhi ya mikataba ya wachezaji inayo kipengele hiki. Ukisikia nchini Tanzania kuna mchezaji kalipa pesa kauvunjia mkataba, ujue katumia kipengele hiki. Njia ya tatu, hii ni transfer.
Hii ni njia ya uhamisho, yaani klabu moja inafuata klabu nyingine kutaka kumnunua mchezaji wao. Hii ndiyo njia ambayo Azam iliitumia kwa Mrisho Ngassa mwaka 2010. Njia hii inahitaji ridhaa ya klabu yenye mchezaji na mchezaji mwenyewe. Endapo klabu inataka kumuuza mchezaji lakini yeye hataki, hawezi kuuzwa. Hii ikitokea kwa Ricardo Kaka wa AC Milan mwaka 2008. Klabu yake ilikubali dau la pound milioni 100 kutoka Manchester City, lakini yeye alikataa, dili likafa. Hitimisho, njia yoyote katika hizi tatu ni halali kutumika kuvunja mkataba wa mchezaji. Unapotokea mgogoro wa kimkataba kati ya mchezaji na club, FIFA hutathmini mgogoro huo kwa kuangalia njia mbili za juu, kwa sababu njia ya tatu huwa ni maridhiano. Shauri likifika kwao hulipitia na kuangalia linaangukia sehemu gani kati ya damage na release clause. Wakipata jibu wanatoa hukumu. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako.